Taarifa kubwa ambazo zipo mpaka hivi sasa ni huenda labda Messi anaweza kukosekana kwenye kombe la dunia la mwaka 2026 ambalo linafanyika hapo mwakani. Watu wakisema kwamba labda umri umeenda na mambo tofauti tofauti. Sasa Lionel Messi anaendelea kuwa gumzo ulimwenguni, hasa anapozungumzia mustakabali wake wa soka katika kombe la dunia. Maneno yake yamekuwa yakitafsiriwa kwa njia nyingi, lakini kiini chake ni ukweli na umakini. Anasema sijafanya uamuzi bado kuhusu kombe la dunia, anasema Messi, akionyesha kuwa mlango bado uko wazi, ingawa si kwa uhakika. Anafahamu umri wake ni changamoto zaidi ambazo anakumbana nazo, na kwa sababu ya umri wangu, jambo la kimantiki ni kwamba sitafanikiwa. Huu ni ukweli anaokubali, akijua kuwa miili hubadilika. Hata hivyo, roho ya mwanasoka huyu haijakata tamaa kabisa, lakini sasa tumekaribia. Kwa hiyo nina hamu na hali ya kucheza. Hali hii ndiyo inayomfanya aendelee, akizingatia hali yake ya sasa. Messi anaishi na kanuni za rahisi kabisa: naenda siku baada ya siku, mechi baada ya mechi, kila siku ninajaribu kujisikia vizuri na zaidi ya yote kuwa mkweli kwangu mwenyewe. Hii ndiyo falsafa yake. Anasisitiza kuwa ninapojisikia vizuri ninafurahia, lakini ninapojisikia vizuri kiukweli, nisipojisikia vizuri sijifurahii. Kwa hiyo imekuwa ni moja ya mada ambayo watu wengi wanaiongelea na watu wanatamani kuona ule ushindani wa Messi na Ronaldo bado uendelee kuwepo hata wakiwa wamezeeka kama hivi ambavyo hivi sasa wapo, umri ukiwa umeshika nafasi kweli kweli, miaka 40 na lakini wanaendelea kukipiga soka mpaka hivi sasa, wakiendelea kuziweka rekodi mbalimbali na wengine wakiendelea kuzivunja za watu ambao walikuwa wameziweka kwenye wa soka ulimwenguni. Nadhani Messi akimwangalia Ronaldo bado anaendelea kupambana, nadhani ndio maana hata yeye mwenyewe anaona kuna nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kupambana na akafanya vyema ulimwenguni kwa mwakani pale 2026. Hivi sasa Ronaldo tayari ameshaingia kambini kwa ajili ya maandalizi. Kama unavyojua sasa hivi kumekuwa na ligi mbalimbali na mashindano mbalimbali kuelekea katika kufuzu kombe la dunia, lakini ishara ambayo anaitoa Messi mara waage mashabiki zinawatilia mashaka ya kwamba huenda mwakani hatoshiriki katika kombe la dunia. Lakini tuendelee kwa karibu na Locha Media, tutakuletea updates ya kile ambacho kinajiri kila itwapo leo, ili ukapate kwa kwanza kufahamu juu ya hatma ya Messi.